Mdogo, kama nilivyowaambia kwamba mimi sasa hivi maisha yangu kabisa na naishia huku huku kwa sababu wenyewe wanasema wahenga kwamba mficha uchi hazai. Mimi bwana, mjini kiukweli pamenishinda. Kwa hiyo nikaona sio tatizo kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani sijaua wala sijafukuzwa. Nimeona bora nirudi nianze moja, sababu wenyewe nakwambia ukidondoka unaanza tena moja kuitafuta mbili. Mimi nimerudi nyumbani, maneno mnipokee, maisha yangu yatakuwa huku huku sasa safari. Kwa hiyo mimi kama mama mdogo unavyojua kabisa, nimerudi hapa na mke wangu, ijapokuwa shangazi alishafika kwenye harusi yangu, anajua nyie mliona tu picha lakini shangazi anamjua vizuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa huku huku kabisa.
Haina shida kama umerudi nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Haujafanya kosa kurudi nyumbani. Wanasema mwenda kwao haogopi giza. Kwa hiyo karibu mwanangu hapa nyumbani.
Sisi tushakaribia shangazi.
Mlivyokuwa huko mjini, vile vijisenti vyenu vidogo vidogo mlivyokuwa mnapata, mngekuwa mnavileta huku, kile kijumba chenu mngekuwa mmekieka umeme. Saizi mlivyorudi mngekuwa mnakaa safi. Lakini mwanangu, akijaribika kitu, kwa vile mmerudi hapa nyumbani, haina shida. Karibuni sana wanangu.
Haya shangazi, sisi tumeshakaribia.
Mkwe yangu, karibu na ujisikie kama uko nyumbani. Mimi ndo mamako mdogo. Tunashukuru ulivyofika, tumekujua. Maana tulikuwa tunakuona tu kwenye picha nini, kwenye simu tunaongea, lakini kukufahamu hatukufahamu. Kwanza tunashukuru. Mwanangu, nashukuru sana kuniletea mwanamke mzuri, mwanamke mkarimu na mcheshi pia. Mkwe yangu. Maana ni hata kusema nashindwa. Yaani sijui yani nichinje nini? Sina cha kuchinja. Cha kusema baba mkwe wangu yani nimpikie yani kwa mashamsham. Yaani nahudhunika, lakini unabidi utuzoee. Hapa sisi ni mwendo wa lichulu tu.
Sawa mama mdogo, lakini sawa umeongelea hivyo vitu, lakini mimi kwa ufupi, mimi kama mimi kwanza, hizo mboga zenu mimi sili. Yaani ilichuru si ilichuru, mnanijua.
Kwa hiyo kutokula kwako wewe ndio mfanye mwenzio asile.
Eti mama, kwani lichuru ndo nini?
Tutakuonyesha tukitoka tu hapa, tutaenda huko. Sasa hivi kudodola dodola tubandike jikoni.
Yaani huyo mtu wenyewe aliuliuzia hiyo lichuru kama anakula. Yaani mimi mwenyewe namjua vizuri.
Kishafika hapa mradi atakula tu.
Jamani, yani mnaongea sana hata mnipi nafasi na mie.
Haya.
Wenye mawifi zao hao.
Yaani ndugu yangu.
Naam.
Kwanza siamini kabisa machoni mwangu yani kama wewe ungefika hapa.
Ndugu yangu ndio hivyo nishafika bwana. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ndio niamini. Yaani hata hivyo nimemiss watu wengi sana kuwaona. Yaani mtu mkubwa nilommiss ni Alijojombe, japokuwa nimewamisi akina Shosha hawa, akina Makimbunga, lakini Alijojombe ndio mtu mkubwa sana ambaye nilommiss. Hivi yupo kweli huyo mtu?
Ah, wote wapo. Wote wapo, wapo kitaa hapo hivi mwanangu anapambana na hali zao. Jojombe ameacha ule utoto wa shule. Jamaa yetu ameoa, ana mke sasa hivi amemiliki jiko.
We usiniambie Alijojombe naye kaoa.
Ameoa. Kaoa, yani ule utoto wote wa shule ule nakwambia ameacha.
Basi ndugu yangu wewe na shida. Labda kifupi tu nikwambie mimi ndio nimerudi ndugu yako. Yaani najua wewe huku umekaa muda mrefu, yaani wewe ni mwenyeji sana.
Wanasemaga wandewa, yani mimi ndo mndewa eh.
Sawa bwana Mdewa. Kwa hiyo mimi ndugu yangu unachokiomba unishike mkono, mimi muda wote nitakuwa nipo nyuma yako.
Ah, wewe umeshaanza kuleta uni wako wa mjini hapo. Wewe utakuwa nyuma yangu tena.
Wewe naye bwana, so mimi simaanishi ujinga huo bwana. Wewe tatizo wewe hujaacha utani wako. Mimi namaanisha kwamba unajua wewe ni mwenyeji sana huku tofauti na mimi.
Ah, kumbe kuhusiana na michongo. Ah, wewe sijali.
Naam.
Kikubwa ni nguvu tu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimeenjoy sana, nimefurahi kwa sababu nimekukuta una afya tele, yule yule hujabadilika sana, labda nywele tu ndugu yangu zimeongezeka hivi. Ila sawa bwana, vipi sasa? Kwa kina Bakari nao wapo?
Ah, wapo kabisa, wapo.
Ah, sasa ni mwamisi sana, lakini Alijojombe kaoa.
Kaoa.
Ai bwana
Ameoa. Sema Bakari bibi yao yule ndo amefariki.
We.
Eh, bibi yao ndo amefariki.
No. Na yule mzee nilikuwa nishazoea kumtania sana unajua.
Nipe habari ndugu yangu.
Kiufupi mzako mimi ndo nimeshafika hapa na nimeoa sasa hivi. Na mke, nirudi na mke kabisa.
Ni jambo la heri kiukweli.
Na nitafika nina siku nikakutambulishe ndugu yangu.
Pole na kazi.
Asante zapo.
Safi.
Yaani mke wangu, yaani leo nimekoswa koswa na nyoka.
Kwa hiyo ikawaje?
Yaani niliwahi kumuona ndo bahati nzuri nikamkwepa, lakini kwa hiyo ndo nikamkwepa. Yaani nakwambia
Kwa jinsi ninavyokujua mume wangu wewe na uoga wako, sipati picha nayo mandula yako.
Yaani wewe acha tu, ni mbuti umenisaidia kweli, kwa sababu hata angetaka kugonga angegonga hili buti. Ndio maana sijalivua mpaka nafika. Sema mke wangu wewe, achana na yote bwana. Mimi mwenzako kusema za ukweli hapa njaa inaniuma. Vipi mazingira?
Humu ndani wewe mwenyewe tangu ulivyoondoka unapajua ulivyopaacha. Jikoni kwenye kalala paka babangu. Wewe mwenyewe si unajua ndani hujaacha hata shilingi 10. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe.
Da. Lakini mke wangu, na ungejiongeza basi. Angalia matembele yote alojaa hapo. Nyanya chungu hizo, umeona? Mbona mboga mboga kibao hizo zilizojazana? Si ungepika tungekula.
Unajua mume wangu vitu vingine unaongeaga tu. Mimi nakuinama wapi na wapi? Wewe mwenyewe si unajua hali yangu. Au unapenda kunilaumu tu?
Basi tufanye yameisha. Lakini unga si umebakia?
Unga upo.
Bandikage kwa chungu cha ugali mimi nikafosi. Maana hapa tukisema tuanze kuangaliana na wewe ulipokuwa mvivu hivi. Takesha. Yaani nakwambia na miguu yani.
Sipati picha kwa kimbia.
Acha mambo yako bana. Wewe mfanya hivyo bana. Mimi na njaa njaa zangu wewe unachanganya.
Leila,
Abe.
mamako mdogo anaendeleaje?
Mamangu wa jambo, yuko vizuri kabisa.
Sasa jana kuna dada nilikuona naye ana shepu hivi, amependeza pendeza, ana mzigo sio wa kawaida. Ni shoga yako yule? Mwana wewe kwa mashoga wazuri.
Ah, kwa nini unaniuliza hivyo?
Ah, Leila, huo ni Uswahili. Na sio Uswahili tu wa kawaida, ni Uswahili ambao umepitiliza. Mimi nimekuuliza swali natakiwa unijibu. Sasa hapo tutakuwa tunaulizana tu, unaniuliza na mimi nakuuliza, afu tujibiane.
Aya, yule pale yule wifi yangu.
Wifi yako
Eh, wifi yangu yule.
wewe una kaka gani mwenye uwezo wa kuoa mke kama yule?
Ina maana wewe kakaangu mama umjui?
Ni mke wa Momo yule?
Eh, ndo mke wake yule.
Kwa hiyo amekuja kusalimia tu mara moja au kuna shida labda?
Hamna hata matatizo. Yaani kaamua tu sasa hivi maisha yake yawe kijijini, ye na mkewe basi. Hamna hata tatizo.
Unataka kuniambia Momo yupo hapa kijijini?
Yaani sasa hivi anakimbilia kama wiki moja hivi.
Leila, vipi kakako Momo yule na mkewe hawataliweza ngwamba kweli wa?
Kwa nini asiwezi? Yule kazaliwa hapa hapa kijijini na lazima atalijua jembe. Kwa sababu kakulia hapa hapa kijijini na watapanda mipunga yao, watavuna na wataishi na mke wake vizuri tu.
Watalima mipunga, watavuna. Kulima sio rahisi hivyo. Sisi wenyewe kwa sababu jembe tumelianzia utotoni ndio maana tunaliweza. Haya basi.
Na kwa nini unaniuliza maswali yao ya ajabu ajabu?
Nitaka nijue tu. Kwani kuna ubaya mgeni kujua, yani mwenyeji kujua mgeni huyu wa nani au Si binadamu, unajua. Naweza nikamkuta sehemu ameanguka. Sasa hivi sasa nitamsaidia kwa ukubwa nikiwa najua ni mke wa Momo. Sawa. Na leo nimeshusha mchele kutoka Mbeya pale. Mpya kabisa ule ambao unanukia kabla hujapikwa. Fanya hivyo. Ukifika nyumbani mwambie mama yako mdogo ule mchele mzuri super kutoka Mbeya, wa kiela kabisa.
Ah, sawa. Kifika nyumbani nitamwambia, kama akinipa hela nitakuja kuchukua.
Kama ukija uje na ifi yako basi.
Siji nayo wala nini. Nitakuja na shoga yangu huyu hapa basi. Na alikuwa anakuuliza nini tena? Alikuwa ananiulizia kuhusu wifi yangu. Yule naye mambo mengi. Alikuwa hajui kama mke wa Momo. Kazidi na yeye. Wanawake wote wa kijijini hapa ndo akamaliza yeye. Na asione kitu.
Shilingi ngapi?
Shilingi 7,500.
7,500.
Vitu sasa vimepanda bei.
Haya mafuta shilingi ngapi?
Hayo mafuta tu shilingi 5,000. Na hayo maharage ukijumlisha hapo na hizo nyanya ulizochukua 7,500 jumla.
Sasa mbona hiyo pesa mimi hapa sina? Basi naomba uniamini tu, mimi nitakuletea hiyo pesa iliyobaki.
Hapana. Hapo labda nichukue ungapo nipunguze vitu baadhi nikugee.
Yaani mimi niache vitu hapa?
Nipunguze vitu vibake vitu ambavyo vya thamani yako.
Kaka, naomba uniamini tu, nitakuletea hiyo pesa yako, siwezi kukudhulumu.
Mimi ofisi sio yangu dada, ingekuwa ofisi yangu isingekuwa na shida yoyote.
Bobo. Mwacha aende.
Ah, sawa bosi.
Asante.
Ah, yeah.
Bado tunapambana. Hali yenyewe unajua imekuwa ngumu sana. Sawa, tutajitahidi. Tutajitahidi babangu, sijali wala nini. Lakini vipi ukiangalia hali yake sasa hivi? Ah, basi sawa. Yupo. Yupo huyu hapa.
Halo. Eh. Ndiyo. Ndiyo mzangu. Sawa, ngoja tuangalie kwenye siku mbili tatu hizi alafu sisi tutatuma hiyo hela. Na sawa sawa. Ah.
Amekata. Haya, mume wangu. Hiyo hela tunaenda kuipata wapi sasa hizi?
Sasa hayo maswali gani ya kuulizana?
Maana hali yetu ndani sio nzuri. Kula kwenye tu kwa manati. Kula tunakula mlo mmoja. Leo mama anaumwa. Tunaitoa wapi hiyo hela?
Mimi nitajua hiyo hela tunaipataje.
Yaani bora mwanzo Mungu angetujalia tungepata hela kwenye ule mchango wa kwanza tungechangia. Lakini mchango wa kwanza hatujachanga. Na sasa hivi tena mama anaumwa, ina maana tusipochangia nyumbani watajisikia vibaya sana.
Na ndio maana nimekwambiaje, subiri tuangalie katika siku mbili tatu hizi. Nitafanyaje ili mradi tumtumie hiyo hela? Mimi mtoto wa kiume bwana.
Sasa mume wangu hizo hela ni unapata pataje? Kwa sababu najua mume wangu kipato, kazi maalumu hauna. Hizo hela yaani mpaka nachanganyikiwa.
Oh, sijali mke wangu. Mimi nitajua nitafanyaje, tutamtumia tu hiyo hela.
Basi sawa.
Doni, hivi unajua kwa sababu gani mara nyingi huwa nakueleza siri zangu?
Mimi ninachofahamu, kwanza tumesoma wote, tumekuwa wote, na isitoshe hali zetu za kimaisha zinafanana, na ndio maana vitu vyako vingi sana unanishirikisha.
Umeongea vizuri sana. Ila kuna kitu kimoja ambacho umekisahau. Wewe unanielewa mimi vizuri sana. Pia unapokea mambo yangu ambayo nikikwambia na unanihifadhia kama jambo lako. Ndio maana huwa napenda kukwambia kila kitu changu. Yaani kuna kitu kinanitatiza sana. Doni, unajua mishe tunayoifanya hii ya kilimo kiukweli kabisa mimi hainikizi haja zangu. Kwa sababu ndo kwanza nimeanza kulima, sina akiba yoyote. Na wewe unajua kabisa kilimo lazima ulime usubirie mazao. Umeona? Alafu ujue kabisa ni kuna vitu vingine vinabidi viende kupitia pesa pale nyumbani. Na kwama kwa sababu ya kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikopo na wazo kama kutakuwa kuna mishe nyingine yeyote ambayo unajua ndugu yangu tunaweza tukaifanya ambayo ikatuingizia hata 200 300 tunaendelea na kilimo, inaweza ikanisaidia sana, kwa sababu bora hata wewe ndugu yangu ulishaanzaga mapema kulima, unahisi una akiba ndani ambayo inakukizi na kusaidia kwa sasa hivi kipindi ambacho nasubiria mazao mengine. Kwa hiyo kama inawezekana kuna kazi nyingine yoyote ndugu yangu, bora tufanye ili mradi kipindi hiki kigumu kidogo kipite.
Mimi na imani wewe saizi umekuwa kiakili. Ule utoto utoto wa shule umefanyaje? Umeuacha. Na mwenyewe nadhani sio mgeni kwenye hichi kijiji. Unaona kazi kubwa ambayo mimi najishughulisha, kwanza kuna kugonga mawe, umeona? Kuna kulima miraba kwenye miwa. Isitoshe kuna kazi ambayo ya uhakika inaweza kaingiza hela ni ya kuni. Na sio kuni hizi ambazo wanazopikia pikia tu na mama hizi chakula, kuna kuni ambazo zinapatikanika huku hifadhini. Yaani hizo kuni ukiziteremsha mizigo mitatu minne, uhakika mwanangu kipande cha maana. Yaani unapata hela ya uhakika 5,000 10,000 ni swala la kawaida. Lakini hizi kuni ni mwenyewe baba alinizuia, yani alisema kabisa, yani endapo ukienda huku juu hifadhini kushusha kuni au kukata kuni huku hifadhini, watu watakusahau. Maana kukamata tu watakufanya watakusahau, kwa sababu kuna ulinzi mmoja mkali sana. Unaona ndugu yangu, najua mawe mimi nimegonga muda mrefu sana, hata kipato chake mwanangu hakikizi nini, hakikizi mahitaji, kwa sababu unafanya kazi kubwa sana afu unachokiingiza ni kidogo. Yaani afu isitoshe ni kazi ambayo yani ina madhara makubwa baadaye. Yaani sasa hivi tu unaichukulia poa, lakini baadaye ina madhara makubwa sana. Unaweza kupata TB.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama una uhakika na biashara hiyo na unajua mabosi kabisa wanapatikana wapi, mimi naona hiyo ndio biashara nzuri kuliko iko kugonga mawe sijui kwenye miraba ya miwa, kwa sababu ukigonga mawe lazima utasubiria tena bosi wewe ujue anatokea wapi. Kwenye miraba ya miwa nao ndo vile vile. Mimi ndugu yangu nakuomba sana tufanye hiyo biashara yako, kwa sababu wewe mwenyewe umenihakikishia unajua kabisa mabosi wapo wapi, unajua upatikanaji wake tunaupata pata vipi. Kwa hiyo inakuwa haina shida hiyo kidogo mwanangu, itakuwa inaweza kunifanya mimi nisimame.
Ukija kuangalia hata mwenyewe umetoka hapo umeniacha nagonga mawe. Tena nagonga kweli kweli, lakini mabosi wenyewe mara hili mara hili, umeona unafanya kazi kubwa unachokiingiza kidogo. Yaani vizuri tukaingia tu huko mwanangu, alafu tukishusha zetu mizigo hata mitatu minne kwa siku. Umeona 5,000 5,000 10,000 10,000 kidogo kipande kimeingia. Tofauti na kugonga mawe kila siku, tunagonga mawe mazito, kifua kinaumia, mwisho siku tunakuja kupata TB kwa kitu ambacho yani hivyo, yani hela ndogo sana. Yaani unaweza kupata TB afu hata hela yenyewe unaingiza uweze ukatibu ambayo tatizo utakalolipata.
Basi sawa. Kwa hiyo hapa tunakubaliana tunaenda kukata kuni.
Kikweli kuna namna umenishawishi. Ila hiyo biashara siwezi kuifikiria katika maisha yangu. Ya, unajua chakula mtu atakula leo, atakula kesho, atakula kesho kutwa, lakini unafungua duka la simu kaka, mtu ananunua simu leo anatumia miaka miwili, miezi 6, miezi 3. Nadhani hiyo tukutane, nijifunze sana kwanza sana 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 kutoka kwako. Alafu leni nitapata jibu. Baada ya kufanya kwa vitendo kupitia wewe ndio nitajua nini cha kufanya. Sawa. Haya, poa poa. Ngoja nitakucheki. Halo, shemeji. Shemeji.
Samahani kidogo. Hivi unanikumbuka?
Ndio nakumbuka.
Nashukuru kwa kunikumbuka. Kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kama hutojali.
Kitu gani?
Unaweza ukanisaidia namba yako?
Sina simu.
Shemeji. Una simu kati simu unaiona mkononi hapo.
Simu niliyokuwa nayo ni ya mume wangu.
Sitaki kuamini, yani hichi ninachokisikia. Haiwezi kuwa hivyo bwana. Yaani kwa jinsi ulivyo wewe utembee bila simu alafu mumeo awe na simu. Mbona unaonekana kama kuna kitu nataka kuninyima?
Kumbe ushaligundua hilo eh? Sasa unaongeongea kitu gani kama hilo ushaligundua?
Lakini nakuomba namba kwa nia nzuri tu. Shemeji.
Umesikia ndugu yangu? Kama nilivyokuambia, tunakwenda ni kwenye hifadhi. Na hapo tulipofikia hapa ndo mpaka hifadhi na kijiji. Sawa? Tunakwenda tunatakiwa tuwe makini sana. Sawa, tuna shida, lakini tukifika huku tukikamatwa, shida yake itakuwa mara mbili yake.
Sawa bwana, wewe twende.
Twenzetu basi. Tangulia. Vipi?
Mwanangu mguu unauma kinoma.
Wewe jikaze mtoto wa kiume.
Wangu, yaani mguu unauma ndani kwa ndani. Wewe usione hivyo mwana.
Mimi na imani dawa itakusaidia. Sasa umesikia? Baada hapo natakiwa umwambie shemeji sawa, akifunge na kitambaa ili dawa isidondoke. Sawa. Na kuhusu naniliu misuli, baadaye unatakiwa unywe dawa ya maumivu.
Poa mwanangu. Fresh mwanangu, nimekuelewa.
Mimi na imani utapona, hii dawa ni kiboko.
Fresh mwanangu. Takiwa mamba fresh.
Sasa shemeji, mimi naona hapa nimemaliza, lakini baada ya siku 3 nitakuja kumbadilisha hii dawa. Kikubwa tu uangalizi mzuri ili apone.
Sawa.
Momo, fresh mwanangu.
Poa mwanangu. Tunaona mwanangu.
We baba wewe. Wewe. Sasa hivi ndo usiku ushaingia. Mimi njaa inaniuma.
Sasa mke wangu, Tunafanyaje wakati unaniona hali yangu ya?
Kwa hiyo mimi nanisaidia nini hali yako? Yaani hali yako, donda lako hilo na njaa yangu mimi naingiliana vipi? Mimi njaa inaniuma bwana. Mimi habari za kushinda shinda njaa, kulala na njaa siziwezi. Wewe mwenyewe unanielewa. Yaani mimi kulala na njaa siwezi.
Basi sawa. Nenda kwa mama mdogo au kwa shangazi.
Nasemaje wewe? Niende kwa mamako mdogo, kwa shangazi yako. Kila siku sisi tunaombaomba, tumekuombaomba sisi. Kila siku naomba, kila siku naomba. Wewe si nilikwambia usiende wewe? Si nilikukataza wewe? Umeona kilanga chako eh? Saizi kiguru chako kinakuuma hapo, nenda kwa shangazi, nenda kwa mama mdogo. Mimi kila siku ndo nifanye kazi ya kuomba. Baba siendi. Ukitaka nyanyuka mwenye na kiguru chako hicho, peleka kwa shangazi zako, kwa ndugu zako. Mimi nataka kula saizi usiku, siwezi kulala na njaa.
Basi sawa. Mimi nitaenda mwenyewe. Mimi nitaenda.
Changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Hem, jifute machozi kwanza. Unaweza kukaa.
Kwa nini lakini? Kwa nini mimi? Eti. Kwa nini mimi kila siku?
Shemeji, kuna kitu ambacho wewe haukifahamu. Katika maisha kila mtu ambaye unamuona anaishi ana changamoto zake ambazo anazozipitia. Tunatofautiana tu uwezo wa kuzivumilia hizo changamoto. Sawa? Mimi sidhani kama hizo changamoto ulizokuwa nazo ndio zikufanya ukate tamaa ya maisha. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia namna gani unakabiliana na hizo changamoto. Kiukweli binadamu changamoto zinatofautiana, kila mtu ana changamoto yake. Hizo changamoto ambazo wewe unakutana nazo sasa hivi katika ndoa, kuna watu wamezaliwa katika mazingira magumu na wamekuwa katika mazingira magumu na mpaka sasa hivi wanaishi katika hayo mazingira magumu, ishakuwa kama kitu cha kawaida.
Kwangu too much. Yaani kwangu imezidi kiwango.
Wakati wewe unajiona una changamoto kubwa, kuna mwanamke mumewe amekuwa chizi sasa hivi na hana watoto naye, watoto wanatakiwa ada shule. Kwa hiyo maisha yapo hivyo. Cha msingi ni kutafuta namna gani ya kuzitatua hizo changamoto ambazo uko nazo. Na kutatua changamoto si kazi ndogo, inahitaji utulivu na upambanaji wa hali ya juu. Sawa, hutakiwi kulia bwana. Shemeji yangu, wewe ni mrembo sana. Na huo urembo unatakiwa utunze. Hivyo kujilizaliza, kuumia, kujitia mawazo, unaweza ukapata vidonda vya tumbo, unaweza ukapata pressure. Mimi sitaki nikuone tena ukiwa unalia. Sawa? Mimi nitakupa namba yangu ya simu. Ukiona imetokea changamoto ambayo umeshindwa kuitatua wewe mwenyewe au kuitatua mumeo, ukiona kuna haja kuniambia, utanipigia, utaniambia. Mimi nitajitahidi kwa hali na mali, kwa namna yoyote ile nihakikishe nimekutatulia hiyo changamoto. Sawa?
Sawa.
Una simu?
Unamchezea yule mpupula. Umjue yule matukio yake. Kwa matukio alomfanyia shoga yangu mpaka sasa hivi hajulikani alipo.
Sasa mbona mimi nimepata taarifa zake kwamba yani akikupenda anakuonga vizuri, yani ni mtoaji, hana shida.
Ila mambo ndo hayo nakwambia mwenzangu.
Odi.
Hey, karibuni ile ila huyo.
Mie huyo.
Karibuni na umetutia mgeni.
Ifi yangu.
Ah, karibu.
Karibu.
Habari zenu jamani? Sawa.
Kaka. Karibu isukai tena.
Jamani, kwanza kabla ya yote. Nimemleta ifi yangu hapa aje kusuka.
Wifi yako? Haya, umemleta kuja kusuka.
Nimemleta umsuke.
Lakini itabidi asubiri kidogo maana hapa mama mwenyewe kaondoka na hiyo funguo.
Kaenda wapi tena mamako?
Katoka mara moja. Mwenyewe postipo nimerudi nimekuta mlango umefungwa. Kwa hapo mpaka baadaye atasubiri kidogo na utakuja kumfuata.
Mamako na sasa toka kaenda wapi saizi?
Sijui mama mwenyewe niko postipo, nimekuja hapa na shoga yangu mwana anataka kusuka tumekuta kufuli. Tusubirie, naomba huyo. Inabidi asubiri kidogo utakuja kumfuata baadaye.
Sawa. Basi nimwache hapa nikachukue mpunga mpaka nikirudi si atakuwa tayari.
Anaweza kataa.
Haya, wifi. Ngoja basi mimi nikuache hapo, sawa?
Basi sawa, ila usichelewe.
Usichelewe.
Si ndo wenyeji tena, usijali hapa, usijione mpweke. Jisikie uko nyumbani tena. Mama akirudi hapa aka tunakusuka chapu tu. Haya ndio hivyo tena shoga yangu, kazi kwako. Kusuka au kunyoa? Maana mkupula bwana. Kikupenda? Hajinyimi hakunyimi. Maana mkupula, yaani anajua kutunza. Lakini ndio hivyo, ukiona mwenzako zimenyolewa, naweza kokotia maji shoga yangu.
Sasa shogangu kwa staili hiyo mwenzangu tu amekimbia hadi kijiji. Mie si nitakunywa sumu nife. Mimi nina moyo shogangu. Kwa staili hiyo sidhani kama nitaweza.
Mwenzako hizi dawa mimi nakunywa basi. Hata zinisaidii mimi nao.
Ah, bwana wewe kunywa. Kunywa bwana.
Ushaanza kubonyeza bonyeza.
Ah. Sikubonyezi bwana. Unaona mimi nataka nikuonyeshe tu uvimbe, unaona? Hapa na umu.
Yaani tatizo lako wewe hujui. Unaona kama kumepungua lakini ndani maumivu yake ndio yanapata najua mwenyewe. Yaani maumivu yapo ndani kwa ndani ndio tatizo.
Lakini mume wangu hapa tufanye mpango. Uende hospitali. Maana unaweza ukakaa na mguu hivi uvimbe, leo tunaona umepungua. Mara unasikia maumivu ndani, mwisho wa siku mguu kumbe unaharibika ndani kwa ndani bila kwenda hospitali.
Yaani nikwambie kitu nini mke wangu? Nataka sana kwenda hospitali. Nahitaji kwa sababu mimi ndo naumia. Yaani nahitaji sana lakini sina pesa sasa. Umeona? Shangazi ndo bado wapo shamba, wote wameondoka shamba. Unapo wote wameondoka shamba. Ukitegemea hata marafiki zangu nao nimewaomba pesa hawana kitu chochote. Umeona? Usione mimi napenda kukaa hivi. Mwenyewe naumia, najua maumivu nayoyapata. Yaani hizi dawa za mitishamba zenyewe peke yake hazitoshi. Yaani unaniuma, yaani inahitajika tu niende hospitali. Lakini ndo hivyo, nitafanyaje? Na kwa sababu unajua kabisa.
Sio kama labda mimi nazidharau hizo dawa, lakini sina imani nazo kwa 100%. Najua jamaa sasa hivi hawezi kutoka nyumbani kwa hiyo hali unaonielezea, ila hakikisha unampeleka hospitali. Kamata, chukua hiyo, hakikisha kesho asubuhi ukiamka tu swala la kwanza ni kumpeleka mume wako hospitali. Itakayobakia itakusaidia kwa ajili ya matumizi, sawa? Na hata hospitali labda kama patakuwa panahitajika mahitaji zaidi, matibabu ya hali ya juu zaidi ya hayo, usisite kuniambia, nitakutumia hata kwenye simu.
Hivi kwa nini unafanya yote haya?
Dati, sidhani kama huu muda unafaa kuzungumzia mambo hayo. Sawa. Wahi nyumbani, muandae vizuri mmeo, kapike. Tuna muda wa kuonana mara kwa mara. Sawa.
Asante. Mungu akuzidishie ulipotoa, akuzidishie mara mbili yake.
Hivi hayo maharage yenyewe yanaiva saa ngapi? Mbona mtachelewa sana kula leo?
Acha. Sema ya maharage na yaaminia haya. Yanaiva somo.
Sasa siongeze kuni jamani.
Yaani kuni zilizobaki hapa za kupikia ugali tu basi.
Nitaka kusahau. Samahani shoga yangu. Hivi unafahamu jambo lolote linaloendelea kati ya wifi yako na bosi Mkupula?
Yapi tena hayo? Mbona mimi sifahamu chochote?
Aku nisije nikaonekana mbea bure.
Acha kujishaua na wewe. Hebu nipukuchulie basi. Kuna nini kwani?
Yaani shoga yangu, nimewaona kwa macho yangu wakiwa wamekumbatiana tena kwa bashasha kubwa. Nikahakikisha kabisa kuwa ndiyo yeye.
Una uhakika na unachokiongea ama unaongea kufurahisha mdomo wako? Nakumbuka unayemwongelea hapa ni wifi yangu, tena ni mke halali wa kakaangu.
Leila bwana, asa nikudanganya ili iweje eh? Na nimekwambia tu kwa sababu wewe ni shoga yangu. Yangu hayo tu, sina hata jipya shoga yangu. Haya, ngoja niende, maana nimeagizwa hapa kufuata samaki. Nimekuja kukwambia hayo tu shoga yangu, kwa eti.
Wifi yangu huyu huyu. Ama kweli mtu atakunyima tonge ili msifanane vitambi, ila atakupa maneno ili mgawane mawazo.
Ah. Sikia wewe. Wewe utakuwa umeona vibaya mdogo wangu. Yaani utakuwa umeona vibaya kabisa. Huyo sio dati wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani toka nilivyotoka naye mjini na alikubali kabisa kuambatana na mimi mpaka huko. Mimi nachojua hawezi kunifanyia hivi. Mimi nachojua nampenda ni ananipenda. Alafu yaani kama kunisaliti asingenisalitia huku. Angenisalitia huko huko mjini kwenye watu wenye pesa zao, kwenye wapo vibopa huko. Unaona? Wenye majumba yao na magari. Sio huku bwana. Huko ni kunigombanisha bwana mimi na mke wangu. Ah.
Haya kaka, mimi nimefikisha tu taarifa, ila maamuzi yote yapo kwako. Na siku zote wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi laja.
Leila, sikiliza. Sio kwa dati wangu. Alafu huko ni kunigombanisha tu.
Haya, ila wenyewe wanasema kaa ufikiri babu jinga, mali yako inaliwa.
Odia.
Oh kaka huyo karibu.
Asante zako.
Safi tu, karibu.
Ah, shakaribia vipi?
Poa.
Shangazi karudi hapo.
Shangazi hajarudi, bado yupo shamba.
Sasa huu kaleta nani?
Ah, mzigo bwana umeletwa na baskeli hapa, umeshushwa, mimi ndo nautengeneza tengeneza hapa.
Ila vipi wifi yako ulimuona leo?
Wifi hata sijamuona. Alafu kuna muda nilimpitia pale twende shamba, wala sijamkuta. Usalama huko lakini?
Ah, fresh tu, usijali. Nilikuwa namtafuta wewe, sasa nyumbani hayupo. Ila hamna shida.
Ah. Naona kaa upo sawa.
Ah, hamna, ninamtafuta sijamuona tu, hamna shida. Basi mimi ngoja nikamcheki maana simu yangu niliweka chaji. Basi mimi naenda, sikai sana nyumbani.
Haya.
Sawa.
Wewe makini maana naona kaa upo sawa.
Hamna, nipo sawa, usijali wala nini. Ai, mpunga umeiva huo.
Haya. Eh.
Unajua una matatizo sana. Hmm? Sawa. Nitakuja bana. Nikipata tu nafasi. Unajua mazingira yalivyobanabana hapa.
Sasa hivi.
Sawa.
Wewe ulikuwa wapi? Mimi sinaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Hivi unashindwa kutulia mtu akiongea na simu?
Lakini mimi sinakuuliza, ulikuwa wapi?
Hivi wanaume wengine wapoje? Kama wakuja vile. Kaboya.
Nani boya?
Wewe hapo boya.
Nani boya?
Unanipiga?
Ndio nimekupiga.
Nakuuliza unanipiga?
Nimekupiga, unasemaje sasa? Eh? Aha, na unavyoondoka hivyo, uende huko huko na usirudi. Mpuuzi wewe. Mambo ya kijinga hapa. Yaani mimi nakuuliza umetoka wapi afu unanijibu jibu ujinga? Shenzi ni.
Usilie. Ndoa ndivyo zilivyo. Ukimwona mtu yupo kwenye ndoa ujue kuna vitu ambavyo anavivumilia. Kiukweli wewe umemkosea, ila yeye amekukosea zaidi. Hakutakiwa akupige. Kwa nini anakupiga?
Hata mimi sielewi kwa nini amenipiga. Kwa sababu ukiangalia mimi ndo kila kitu ndani. Na mimi ndo niliweza kumpambania afya yake. Mpaka leo anakuwa na nguvu za kuniadhibu, za kunipiga mimi.
Pole.
Alafu isitoshe mimi ndo natafuta chakula ndani na vitu vingine muhimu.
Pole sana. Ila unatakiwa umsamehe tu, sawa? Ila amekosea. Yaani angejua vile watu ambavyo tunateseka akuugua kwa ajili yako, asingefanya kosa hilo ambalo amelifanya.
Unasema? Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi unani,
Nakupenda. Nakupenda Dati. Nimekosa ujasiri wa kuendelea kulificha hili jambo ndani ya moyo wangu. Na nakosa kujieleza kinaga ubaga, ila nakupenda. Dati, wewe ni msichana ambaye umetimia. Ni msichana ambaye kila mwanamume mwenye moyo kweli wa kiume akikuangalia. Nakupenda tu na ninataka ujue hiyo.
kwa ndo maana unafanya yote haya?
Hapana, sio kama nafanya hivi. Hii nafanya kibinadamu, na ubinadamu mzuri ni kufanya kwa yule mtu ambaye unapendezwa naye. Lakini sikwambii hivi ili unikubali Dati. Ila nataka ujue kitu ambacho najivunia, nimekueleza hisia ambazo ziko ndani ya moyo wangu. Nakupenda kweli.
Mama, mume wangu, naomba unisamehe.
Kabisa, sijui nyie huko. Tuko salama. Ajambo huyo mke mwenzangu. Ameshajifungua mtoto gani? Kishampata baba yake mwenyewe. Hongereni sana. Yupo. Yupo. Huyu hapa. Aya. Wewe shika, ongea naye.
Hello. Ah, niambie ndugu yangu. Ah, safi bwana. Da. Bwana huku fresh sijui nyinyi huko. Da. So hivyo ndugu yangu, yaani huko mimi nitakuja lakini kama kwenye mwezi wa 8 hivi au wa 9 hivi. Kwenye miezi hiyo hiyo miwili. Sawa ndugu yangu. Poa poa bwana, usijali ndugu yangu. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ndo unamsumbua mke wangu au si?
Kivipi yani?
Hivi wewe ufahamu kama huyu ni mke wa mtu?
Sasa Momo, yaani yule pale kwa mke wako isiwe kama tangazo. Hapa kijijini nani asijua kama yule pale ni mkeo?
Kumbe nilifahamu hilo kama yule ni mke wangu. Sasa nini maana ya hizi SMS unazomtumia?
Momo, mimi hapa ni binadamu, sawa? Umeelewa? Alafu kitu ambacho nilikuwa na na mkeo, sikuwa na labda kitu kibaya. Wewe unajua mimi hapa ni mfanya biashara. Kwa hiyo nilipokuwa na sasa nilikuwa na naye kuhusiana na biashara, hakuna kingine.
We, biashara biashara
We, usinisogelee. Usinisogelee. Puuzi wewe. Hicho kitu ambacho unataka ukifanya kitakukosti katika maisha yako yote. Kama unashindwa tu kumhudumia mkeo, unashindwa kujihudumia wewe mwenyewe. Hicho ambacho unataka ukifanya utakiweza, nikikupeleka polisi wewe, si unaenda unapotea huko.
bro, ujue kwanza mimi nakuheshimu sana.
Umetoka mjini umekuja kijijini, yani hauna mpango wowote, yani umekuja tu kama vile mzigo. Alafu jiangalie, jiheshimu sana. Umeelewa? Alafu huyo mkeo mimi nachati naye nikiwa najua ni shemeji yangu. Hayo ni matani tu kama ya mtu na shemeji yake. Au kuna kitu cha ajabu ambacho umekiona huko?
Sasa biashara gani ambazo zinazofanyika huku kuna mawe huku? Kuna biashara gani mwanangu? Kuna biashara gani bro? Wa bro. Sikiliza, mimi ni mtu mzima unajua. Mimi mke wangu nampenda sana. Nimetoka naye mbali sana. Oh, hujui magumu mangapi mimi nimepitia kwa ajili yake.
Momo. Mkeo kumpenda, upendo wa dhati haonyeshi kwa maneno bro. Maana kuambiwa wanawake ni mapambo, tunatakiwa tuyatunze, tuyagharamie. Mkeo unampenda wakati majukumu na kusaidia mimi. Unatakiwa uniheshimu zaidi hapo unavyoniheshimu, kwa sababu Kama si mimi inawezekana mkeo angekuwa kashaondoka hapa kijijini.
Wewe unanipangiaje mimi jinsi ya kuishi na mke wangu? Eh?
Mimi sikupangia jinsi ya kuishi na mkeo, ila nakukumbusha kuhusiana na majukumu yako. Sawa? Asilimia karibia 70 ya maisha yako mimi ndio nayasimamia bila wewe mwenyewe kujua. Alafu mwanamume lijali, mwanamume uliotimia, mwanamume timilifu, unawezaje kuchukua simu ya mkeo? Wakati kumhudumia mkeo huwezi, unawezaje kuchukua simu? Unajitafutia kifo cha makusudi. Blaza, huo muda ambao unachukua simu na kuanza kuwachatisha wanaume wezio katika simu ya mkeo, ni bora ungeutumia kwenda kulima vibarua. Inawezekana hivyo vibarua vingekufanya ungekizi hata robo ya maisha ya mkeo. Yaani unatumia muda mwingi kufanya vitu vya kijinga. Blaza, jembe gumu, maisha ya kijijini magumu. Unatakiwa uamke katika usingizi ambao umelala. Yaani unanitoa huko na kuja mpaka hapa. Hivi kweli mimi kama namtaka mkeo, nashindwa kulipa lodge mimi, nashindwa kulipa hoteli, nije kukutana na mkeo hapa. Unashindwa kuchanganua hilo pia ukaliweka kichwani. Yaani unanipotezea muda kwa vitu vya kijinga jinga bwana. Fala.
Poa. Fresh.
Mwanangu, Dati mkwe yangu, kwa nini kila siku nyie tu mnagombana? Kwa nini kila siku nyie mnagombana? Mnaona mnaleta picha mbaya hapa kijijini. Kila siku wasikini nyie, kila siku hawasikii nyie. Mnaleta picha gani?
Shangazi. Mke wangu sasa hivi ujue amezidi sana. Yaani ananifanyia vituko vingine yani live live naviona. Alafu kumbuka mimi ni binadamu pia naumia. Kwa hiyo nitaka mimi nifanyaje?
Kwa hiyo huwezi kuvumilia ndio mpige. Si unajua huyu ni mtoto wa mtu. Mtoto wa watu. Leo umempiga, bwa, kadondoka chini, kapasuka mbavu au katufia hapa. Tutampeleka wapi mtoto wa watu? Au tutaenda kusema nini katika familia yake? Utaweza kujielezea? Alafu mambo mengine mwanangu ya kuelekezana ndani. Umemuita mkeo kakuuzi, kakukosea, unamuita ndani, unamwelekeza. Mke wangu, hii tabia siitaki. Mwelekeo unaoenda nao siupendi. Mnashughulishana mambo yanaisha, sio kupigana. Dati mkwe yangu. Na unajua hiki kijiji chetu ni kidogo sana mkwe yangu. Wewe umeolewa, ni mke wa mtu. Unavyofanya, unavyofikiria watu hawakuoni. Na watu wakipata tu kwenye kijiji hiki wataanza kuyasambaza haya maneno mitaani kote akavuma. Utulie kwenye ndoa yako na mume wako.
Lakini shangazi, kwani mimi nimefanya nini kikubwa mpaka nafikia hatua kunipiga ananileta hapa?
Wewe ulichokifanya ukijui?
Mbona
Hujui ulichokifanya?
sasa mimi nimefanya nini?
Sitaki hizo kelele zenu. Sijakuja hapa kuwaita mlumbani. Nataka kuanzia hii leo sitaki kusikia hizo kelele zenu wala maneno yenu. Nimechoka. Nataka hapa muelewane.
Shangazi, subiri kwanza nikwambie. Yaani huyu kazi yake kuchukua simu yangu na kuanza kupekua pekua kila siku, anachokitafuta kwenye simu yangu kitu gani?
Na wewe mwanangu, sio kila kitu cha mwanamke unachukua tu na kupekua pekua, unatakiwa uwe na roho ya kaba. Vingine havikuhusu. Kwa hiyo sitaki kuyasikiliza maongezi yenu sasa hivi. Nataka tu mmalize hizo tofauti zenu. Na wewe sipendi kupiga piga. Yaani umekuwa kama babako. Siipendi hiyo tabia. Naomba muelewane. Kama ni hapa mmalize hizo tofauti zenu, au kama nyumbani mnavyoenda mkamalize hizo tofauti zenu. Sijui mnanielewa.
Nimekuelewa shangazi.
Nashukuru kama utakuwa umenielewa.
Wewe twende nyumbani.
Nimekwambia hivi, siwezi kuendelea kukaa na wewe. Mwanaume gani wewe kila siku unanichesa? Kwa nini unanitoa mjini kuniletea hapa kijijini? Ili uje uninyanyase au?
Yaani, hebu nisikilize. Yaani kitu ambacho wewe umekifanya hutaki tu kukubali makosa yako. Yaani hata angekupa mwanaume gani, lazima angefanya hivyo mimi nilivyofanya.
Ndio nimeshakwambia siwezi kuendelea kukaa na wewe maskini wewe.
Unasemaje?
Siwezi kuendelea kukaa na wewe.
Mambo mengi si yanaongeleka mke wangu. Mbona unachukua jazo? Hebu kwanza nisubiri tuongee kwanza. Hebu subiria basi.
Sitaki.
Wanafikiri mimi ninapokaa na humu ndani wanaume hawanitaki. Wanamtaka wanaume wengi sana kuliko hata wewe ambaye huna mbele wala nyuma. Hem, niache huko.
Sasa maneno gani unaongea?
Niache.
Mke wangu, hebu nisubiri kwanza. Hebu nisubiri, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ah, mke wangu, mke wangu. Vitu vingine si zina.
Kelele huko mbwa wewe. Nisubiri hapo hapo njiani, usifike hata huku nyumbani.
Mke wangu.
Haya, poa.
Mke wangu. Mke wangu.
Sasa ni umepaona hapa.
Pazuri. Sijategemea watu wa kijijini wangeishi maisha mazuri kama haya. Pazuri sana.
Dati, kama nilivyokuambia kwamba shida ulionayo nina uwezo wa kuitatua na utatuzi wake ndio huu kama unavyoona. Hii ni baadhi tu ya maeneo ambayo naamiliki kwa ajili ya shughuli zangu za hapa na pale. Nadhani unakumbuka nilikwambia kwamba maisha yangu mimi hayapo kwenye kijiji hiki, ila biashara zangu, uwekezaji wangu sehemu kubwa nimewekeza eneo hili. Huyu anaitwa Melina, ni mfanyakazi wangu, lakini ni zaidi ya mfanyakazi. Ni mtu ambaye nilianza naye nikiwa na mtaji mdogo mpaka sasa hivi na mafanikio niliyokuwa nayo yote yeye ameyashiriki. Kwa hiyo yeye ndo nilimpangia, alikuwa anakaa hapa kwa ajili ya kusimamia hizo biashara. Sasa hivi amenishauri, tumefungua saruni na inaenda vizuri. Nadhani matatizo yako kishakaa kaa sawa kidogo, nikiona akili zako zimesahau matatizo, utakuwa naye pale saloni.
Asante sana. Na pia siamini kama ungenifanyia wema kama huo. Na pia naomba unisamehe kama kuna sehemu yoyote nilikukwaza. Maana mimi pia binadamu. Kuna kukosea. Huenda hapo nyuma bila kujua nimekukosea. Tusameheane.
Dati, nadhani huu ni mwanzo tu. Kuna aina ya maisha ambayo nataka uishi. Sawa? Na vyote hivi ambavyo navifanya nafanya kwa upendo tu. Kwa hiyo tegemea mazuri zaidi yanakuja zaidi ya haya ambayo unayoyaona hapa.
Sawa.
Marina anaitwa Dati, ni wifi yako, ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa hizi siku mbili tatu ambazo utakuwa naye hapa, wakati mimi nakutafutia wewe sehemu nyingine ya kuishi, utahakikisha unamwelekeza jue dukani wapi, gengeni wapi, yani vile vitu muhimu ambavyo mwanamke anatakiwa avijue. Kuhusiana na saluni sina wasi, kwa sababu najua ipo pale ofisi yetu, sawa? Na mimi sasa nimeliacha zoezi kwako, kama Msolwa au Nyandeo au nikutafutie maeneo haya haya, ili mradi unipishe bidii hapa. Nataka nikiwa nimechoka, nimechoshwa na biashara, akili hazitulii, hichi ndio kiwe kitulizo changu.
Momo, kama miba imesha kuchoma, huna budi uitoe tu, japo itakugharimu maumivu, ila ni lazima uitoe tu ili uuguze kidonda chenye matarajio ya kupona, kuliko kukaa na maumivu ya miba ambayo yatakugharimu zaidi.
Naelewa. Naelewa sana ndugu yangu. Lakini mimi Dati bado nampenda sana unajua. Siwezi bila yeye. Nahisi kabisa mimi naishi kwa ajili yake. Bado namuhitaji. Tatizo hakuniambia kosa langu. Mimi sijui tatizo langu nini. Angeniambia tu mimi ningejua tatizo langu liko wapi. Ila sawa. Poa.
Momo, najua kupenda ni upofu, lakini usipende amani wakati wa vita. Huu si muda wa kutafakari ubora na umuhimu wake kwako. Hapa cha msingi ni kukubali tu ukweli. Usilie rafiki yangu, usilie. Mwanaume analilia moyoni.
Umesikia? Nyanyuka.
Mko poa? Mimi bado nimechoka kukaa peke yangu peke yangu. Yaani namaanisha nimechoka kuishi mwenyewe. Kwa sasa hivi mimi sio mke wa mtu tena.
Baby, mbona unazunguka zunguka? Twende kwenye pointi, unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka unioe. Kwa sababu sasa hivi mimi sio mke wa mtu tena. Alafu sio kujibanabana kama vile nilivyokuwa kwa mume. Kwa mume nilikuwa najibanabana kwa sababu nilikuwa kwa mume wangu. Lakini sasa hivi siko kule tena, niko hapa kwako. Sasa hivi ndio unaonimiliki. Kwa nini tusioane?
Dati, kiukweli mimi sasa hivi fikra na mawazo yangu sijawekeza katika hilo jambo ambalo unalizungumzia. Mimi nafikiria kuna namna unatakiwa uwe kabla hujakuwa mke wangu. Dati, mimi ni binadamu. Leo napumua, inawezekana kesho nisipumue. Na wewe ni sehemu ya maisha yangu sasa. Akili zangu nimeziwekeza zaidi kwenye kukufanya wewe hata kama mimi nikiwa sipo uwe na uwezo wa kuishi. Mimi nilikuwa nafikiria biashara gani nzuri ambayo unaweza ukaifanya ikakufanya ukakua, ikakufanya hata kama nikiwa sipo uwe na uwezo kupata 200,000 300,000 wewe mwenyewe. Sasa maelezo yako yamenifanya mpaka nikuibie siri ambayo sikuwa nataka kukwambia before. Nataka nikufanyie surprise. Hapa nilipo nimechukua frame hizi mbili Ifakara.
Wewe usiniambie. Yaani umenichukulia nini?
Nimechukua frame mbili, nishazivunja, nimeziunganisha. Nataka nikufungulie duka la vipodozi ambayo Ifakara nzima patakuwa hakuna kama Datrisha Cosmetics. Umeelewa?
Kweli?
Kwa hiyo mimi nadhani huu muda unatakiwa uziwekeze akili zako katika biashara zaidi, kwa sababu
Sawa, lakini kuona ni baraka, ujue ni jambo la heri.
sawa, nitalifanyia kazi hilo basi.
Sawa, ila leo nataka ukae hapa nikupikie ule chakula changu nilichopika na mkono wangu.
Yaani mimi kiukweli, labda niwaambie ukweli tu. Mi Dati sipo naye tena. Kwa sababu vitu anavyonifanyia mimi nimeshindwa kuendelea navyo. Baba, yani huwezi kuamini, imefika stage sasa hivi Dati yeye ananionyesha mwanaume wake hadharani yani. Hajali wala nini. Yaani baba, wewe unajua mwenyewe kipi kilichofanya sisi tutoke mjini kuja huku. Haiwezekani mimi maisha yawe magumu kwangu naye anichanganye vile vile. Kwa sababu yeye mwenyewe kashajichagulia njia yake. Sawa, mimi namwacha afanye hivyo vitu yeye anavyohitaji. Mimi namuona bora aendelee na maisha yake. Yaani kiufupi mimi nimeshampa talaka. Bora afanye mambo yake, yani mwache awe huru nayo mambo anayoyafanya. Ndio. Basi sawa. Nyinyi mtafuteni wenyewe kwa sababu mimi sasa hivi sitomtafuta tena. Nataka mimi nishamgea. Sawa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again. The number you're calling is on another call.
Hey.
Vipi?
Wifi. Nampigia Mkupula sasa hivi ana siku ya tatu simpati.
Mpigie kwenye ile namba yake.
Nampigia kwenye hiyo namba yake, sijui kapata tatizo gani, yani hata sielewi. Hauna namba nyingine tofauti na hii?
Mimi basi nikutumie namba yake nyingine.
Haya basi poa, jitahidi basi, maana si unajua siwezi bila kuongea na yeye, siwezi kabisa.
Sasa hivi tunakutumia.
Haya.
Halo.
Eh, halo.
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 Habari yako?
Salama. Za huko?
Salama.
Mwenye simu yuko wapi?
Baba Jeni anaoga.
Baba Jeni?
Anaoga.
Mkupula au?
Kwani wewe ni nani?
Mimi mfanyakazi wake wa duka la vipodozi.
Basi anaoga.
Haya.
Wewe Jeni, hebu mtoe Jojo hapo asije akachezea pasi hapa nampasia baba yenu nguo, sawa?
Halo. Ndo mimi. Mimi nimewaita hapa kwanza kuwapa shukrani kabisa kwa sababu tangia nimekuja hapa kijijini nyinyi mmenipokea. Yaani mmeishi na mimi vizuri japokuwa mimi niliwasahau muda mrefu nilipokuwa huko mjini. Kwa hiyo ningependa sana kutanguliza shukrani zangu hizi za dhati, japokuwa niliwafanyia vitu vingi sana nilivyokuja hapa, matatizo ya hapa na pale, nyinyi mkayavumilia. Asanteni sana. Nimeona umuhimu wenu. Kikubwa nilichoitia hapa kwamba mimi hapa mwanenu nimepata kazi. Kabla sijaja hapa mimi niliapply kazi na nikaifanyia kabisa usahili na wakawa wanasubiria tu majibu. Kwa hiyo kabla sijapata majibu yoyote mimi ndo nikaja huku. Kwa hiyo jana hapa ndo wamenipigia simu, nahitajika ndani ya wiki hii niwe nishafika Dar. Kwa hiyo ningependa kutumia muda huu kuwaaga ndugu zangu kwamba mimi nitarudi tena mjini kuendelea na shughuli zangu nyingine. Na hata hivyo sasa hivi nimejifunza pakubwa sana. Sitohitaji kurudia makosa kama mara ya kwanza. Naahidi nikifika Dar tu ndani ya mishahara yangu miwili ya kwanza nitamtumia nauli mdogo wangu aje kule kule na plani za biashara. Natamani awe msimamizi mimi nikiendelea na kazi na hiyo kazi, kwa sababu sitaki anikute kama alionikuta mara ya kwanza.
Sawa, sisi tunashukuru kwa kutuelekeza masuala hayo. Na kingine mwanangu,
Naam.
najua umejifunza kwa hicho kilichokukuta, kisikirudie tena. Cha kusema zaidi, tunakutakia safari njema na maisha mema huko uendako.
Mimi nashukuru mwanangu, nakutakia safari njema.
Mafanikio mema unapoenda kwa kazini. Si unajua umepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo unapoenda kazini uwe makini unapoenda kwenye kazi. Mwanangu, ila utapopata hivyo vijisenti vyako ulete nyumbani niwe nakulimia yale mashamba yako.
Shangazi, labda tu nikwambie kitu kimoja. Katika kitu ambacho sitoweza kukiacha ni kilimo. Nitafanya hizo biashara huko, lakini najua nyumbani nina watu, nina ndugu ambao wanaweza wakasogeza mashamba yangu. Kwa hiyo wewe usijali kabisa, ni plani ambayo siwezi kuiacha. Najua faida yake.
Mkupula. Kwa hiyo ndo ilikuwa lengo lako, sio? Kumbe ulikuwa na familia yako, ulikuwa na mkeo. Kwa nini ulinitoa mimi kwa mume wangu?
Yaani katika kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu ni hizo lawama ambazo hazina kichwa wala miguu. Dati, hivi katika kumbukumbu zako kuna siku mimi nilikwambia wewe uachane na mume wako? Toka tulivyoanzisha mahusiano mimi na wewe. Mimi silianzisha mahusiano na wewe nikiwa najua wewe una mume wako. Kuna siku mimi nilimzungumzia mume wako?
Sawa. Na kwa nini hukuniambia kama wewe una mke?
Haikuhusu. Yaani habari za mimi kuwa na mke.
Hainihusu. Mkupula hainihusu. Mimi uniambia hainihusu wakati nimeachana na mume wangu ambaye ninampenda kwa sababu yako wewe.
Dati, mimi nimekutongoza wewe nikiwa najua wewe ni mke wa mtu na mimi ni mume wa mtu. Lengo la mahusiano yangu mimi na wewe ni mke wa mtu kutoka na mume wa mtu, hakuna kitu kingine. Ndio maana katika mahusiano yangu sikuwahi kukwambia kwamba achana na mumeo. Sikuwahi kukushawishi hicho. Kama uliachana na mumeo kwa ajili yangu, huo ni upuuzi wako. Alafu sipendi haya mambo ambayo unaniletea bwana, sawa? Dati, mimi nilikuwa nafanya kile kitu ambacho natakiwa nikifanye kwako. Nilikuhudumia na kukugharamia kama mwanamke wa kunistarehesha tu. Sawa? Alafu kama hujui usione mara nimevaa kanzu, nimevaa kofia. Mimi babangu Mkristo, mamangu Muislamu. Jina langu naitwa Jacob Francis Mkupula. Umeelewa? Na nimefunga ndoa ya kanisani. Dini yangu hainiruhusu kuoa mke wa pili. Na hata kama ingeniruhusu, sio kwa mwanamke kama wewe Dati. Eh? Kama ulikubaliana na mwanamume wako, umetoka mjini mpaka umekuja kijijini na unakaa na wakwe zako, hujamuogopa mmeo, hujaogopa wakwe zako, yani hujaogopa chochote. Ukaamua kumsaliti kwa ajili ya kitu kidogo tu. Yaani umevumilia vitu vikubwa kimekuja kushinda kitu kidogo. Mke wangu nimetoka naye mbali sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kunifanya mimi nikachana na mke wangu. Kwa hiyo mimi cha kukushauri tu, wewe ukamwombe msamaha Momo. Sawa. Akikusamea ukisharudi, mimi huduma yako bado nahitaji zaidi ya hivyo ambavyo unavyofikiria. Tutakuwa tunatafutana, tunafanya mambo yetu, maisha mengine yanaendelea.
Uliokuwa naye ni mwanamke kama nilivyo mimi. Acha nikuache uendelee na familia yako, maana uliokuwa naye wewe ni mwanamke mwenzangu, namuonea huruma. Endelea kubaki na familia yako, acha niende nikatangetange na maisha yangu.